بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الصادق الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الحديث 36: وعن لقيط بن صبرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أسبغ الوضوء وخلل بين الأصابع وبالغ في الاستنشاق إلا أن تكون صائما. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema asbighil wudhu, ueneze udhu, ukamilishe udhu, wa khallil baina al-asabi', nasafisha baina ya vidole, sehemu zilizo baina ya vidole vya mikono na vidole vya miguu visafishe, ndio wakhallil baina al-asabi'. Wabaligh fil istinshaq, zidisha katika kutia maji katika pua, illa an takuna saima, isipokuwa ukiwa umefunga, isipokuwa ukiwa na saum, usizidishe sana kutia maji katika pua yasije yakaingia katika koo. Idhan asbigh alwudhu'a wa khallil baina al-asabi' wa baligh fil istinshaq illa an takuna saima, kamilisha udhu, wa khallil baina al-asabi', safisha baina ya vidole vya miguu na mikono, wa baligh fil istinshaq, zidisha katika kutia maji katika pua, illa an takuna saima, isipokuwa ukiwa ni mwenye kufunga. Alhadith akhrajahu al-arba'a wa sahahu Ibn Khuzaima wa li Abi Dauda fi riwaya idha tawalla'ta famadmid, idha tawalla'ta famadmid, ukitawadha sukutua. Darajatu hadha alhadith, alhadithu sahihun, hadithi hii ni sahihi. Qala almusannif sahahahu Ibn Khuzaima wa qala fi at-talkhis akhrajahu ash-Shafi'i wa Ibn al-Jarud wa Ibn Khuzaima wa Ibn Hibban wal-Hakim wal-Bayhaqi wa ashabu as-sunan al-arba'a mutawwalan wa mukhtasara. Wameitoa hadithi hii hali ya kurefushwa na hali ya kufupishwa. Wasahahu at-Tirmidhi wal-Baghawi wa Ibn al-Qattan. Wa fi al-babi hadithu Ibn Abbas istanfiru marratayn balighatayn au thalatha. Istanfiru yani kukuteni pua zenu mara mbili, mara mbili au mara tatu. Istinthar tumesoma huko nyuma, kutia maji katika pua kisha kuyakukuta maji yale, ndio istanthiru marrataini balighataini au thalatha, kukuteni pua mara mbili au mara tatu. Rawahu Abu Daud wa Ibn Majah wa Ibn al-Jarud wal Hakim wa sahahahu Ibn al-Qattan. Mufradatu al-hadith: asbigh. Asbigh hii ni fi'lu amrin min al-isbaghi wa huwa al-ittisa'u wal-itmam, ni ittisaa, kupanuka na kukamilisha. Asbigh wa khallil wa baligh kulluha af'alu amrin, zote hizi ni fi'li amri. Khallil fi'lu amrin, wa baligh fi'lu amrin, wa asbigh kulluha af'alu amrin, zote hizi ni fi'li za kuamrisha. Qala wa fi'lu amrin ma dalla ala talabi wuqu'i al-fi'li min al-fa'ili al-mukhatib. Fi'lu amri ni ile inayofahamisha kutaka kutokea kitendo kutokana na huyu fa'il mwenye kufanya, mwenye kusema. Hii ndiyo fi'lu amri, ma dalla ala talabi wuqu'i al-fi'li min al-fa'ili al-mukhatab, ni fi'li ambayo inafahamisha kutaka kitokee kile kitendo. Nani anayetaka hivyo? Yule al-fa'il al-mukhatab, yule msemaji ndio anayetaka kitokee kitendo hicho. Wal aslu annahu mabniyun ala sukun, al aslu ni kwamba fi'lu amrin ni mabniyun ala sukun. Fa asbigh alwudhu'a waffi kulla udhwin haqqahu fil ghusli, kikamilishe kila kiungo haki yake katika kukiosha.
Ndio maana asbigh alwudhu wafi kulla udhuin haqqahu fil ghusli, kikamilishe kila kiungo ukipe haki yake katika kukiosha. Fahuwa alitmamu wastikmalu al-a'dha, hiyo ndio kukamilisha viungo, ndio kukamilisha viungo. Kwa Mtume anaamrisha jambo la kukamilisha udhu, mtu atawadhe kila kiungo akipe haki yake, asitawadhe nusu nusu kwa haraka haraka, asitawadhe nusu nusu, uso akauosha nusu, mikono akaosha nusu, kichwa akakipaka maji nusu, asifanye hivyo. Ndiyo asbighil wudhu. Qala fil qamus asbighil wudhu'a ay ablighuhu mawadhi'ahu, ufikishe udhu sehemu zake. Asbighil wudhu'a ay ablighuhu mawadhi'ahu, ufikishe udhu sehemu zake, kila maji yafike katika kiungo kikamilifu. Wakhallil, qala takhlilu al-asabi at-tafriju bainaha wa isalatu al-ma'i bainaha. Takhlilu al-asabi maana yake ni kupanua vidole na kumimina maji baina ya vidole, ndiyo takhlilu al-asabi. At-tafriju bainaha, kupanua vidole vya mikono na vya miguu, wa isalatul ma'i bainaha, na kumimina maji baina ya vidole, ni katika jambo la lazima. Hizi ni amri za Mtume, zote hizi ni amri. Asbighil wudhu'a wa khallil baina al-asabi wa baligh fil istinshaq illa an takuna saima. Yote haya ni mambo ya wujub, ya lazima. Qala wal muradu asabi'u al-yadaini warijlaini, muradi ni vidole vya mikono na miguu ndivyo visafishwe, vitiwe maji baina ya vidole. Na tumesoma huko nyuma kwamba kwa miguu unatumia kidole hiki kidogo kwa ajili ya kusafishia baina al-asabi, baina ya vidole unatumia kidole hiki kidogo, ndiyo sunna. Ndiyo sunna kutumia kidole kidogo kwa ajili ya kusafisha vidole baina ya vidole vya miguu. Qala wal muradu asabi'u al-yadaini warijlaini, vidole vya mikono na miguu vinasafishwa humu baina yao, ni jambo la lazima. Lihadithi Ibn Abbas, idha tawadha'ta fakhallil asabi'a yadayka wa rijlaika, ukitawadha safisha vidole vya mikono yako na vya miguu yako. Idha tawadha'ta fakhallil asabi'a yadayka wa rijlaika, ukitawadha safisha vidole vya mikono yako na miguu yako. Rawahu Ahmad wa Tirmidhi. Qawluhu wabaligh ay ubdhilil juhda wastaqsi biisali almai ila aqsa al-anfi. Baligh fil istinshaq, zidisha zidisha katika kutia maji katika pua. Ndio ubdhulil juhda, fanya juhudi usafishe ya kufikisha maji, juhudi za kufikisha maji mwisho wa pua. Istinshaq tumesoma huko nyuma, kutia maji katika pua, alafu istinthar kukukuta maji yale, isipokuwa antakuna saima, kama alivyosema hapa, illa an takuna saima. Asiyamu shar'an huwa imsakun biniyatin an mufsidati as-sawmi min tulu'i al-fajri athani ila ghurubi shamsi. Anaelezea saumu. Saumu taarifu yake ni nini kisheria? Ni kujizuilia na vyenye kuharibu saumu kutoka alfajiri ya pili mpaka kuzama kwa jua, kwa nia ya kufunga. Imsakun biniya ni kujizuilia kwa nia hiyo, kujizuilia na nini? Na vyenye kuharibu saumu. Min tului alfajri thani, tangu kutokeza kwa alfajiri ya pili, ila ghurubi shamsi, mpaka kuzama kwa jua. Min almuslim alaqil, kwa muislamu mwenye akili, ghairi alhaidhi, asiyekuwa mwenye hedhi, wanufasai, na mwenye nifasi. Wasayati insha Allah, itakuja mambo hayo ya siyam insha Allahu taala. Idhan wabaligh fil istinshaqi illa an takuna saima. Hadha alistithna la yaudu illa ala almubalaghati fil istinshaq. Asema istithna hii hairudii isipokuwa kwa ile kuzidisha katika kupandisha maji katika pua. Ile kutia maji katika pua usizidishe ukiwa umefunga.
Wa amma isbaghu lwudhui, ama kukamilisha udhu, wa takhlilu lasabi'i, na kusafisha vidole vya mikono na miguu, fala yaudu alaihima, hii illa an takuna saiman, hairudii kwenye mambo haya mawili, hairudii kwenye kueneza udhu wala hairudii kwenye kusafisha vidole. Haya yanarudia kwenye istinshaq, kutia maji katika pua. Shafahamu? Sio kwamba ukiwa umefunga usisafishe vidole, ukiwa umefunga usikamilishe udhu. Hii inarudia kwenye hili la mwisho hili, kutia maji katika pua usizidishe sana ukiwa umefunga, maji yasije yakaingia katika koo. Kwa hiyo hii inarudia kwenye hili la kutia maji katika pua, halirudii kwenye kusafisha vidole wala halirudii kwenye kukamilisha kutawadha. Qala lianna siyama la yataatharu illa min alistinshaq, saumu haiathiriki isipokuwa kwa kutia maji katika pua. Saumu inaathirika, mtu anaweza akafanya kusudi akatia maji katika pua, maji yale yakaenda katika koo lake, koo ikawa baridi kwa yale maji. Pengine alikuwa asikia kiu sana, akaona aibu watu wanamwangalia anatawadha, anatia maji katika pua kwa nguvu, alafu anaemeza yale kwa kupitia pua. Unaona ile koo yake kwa lile joto litaondoka, tayari maji yameshaingia, amefungua. Kama anafanya kusudi hivyo, saumu hana. Kwa hiyo saumu haiathiriki isipokuwa kwa kutia maji katika pua. Yakiingia katika koo, saumu inaathirika, inaharibika. Ikiwa mtu anakusudia kufungua, Ikiwa anakusudia kufungua itaharibika saumu. Lakini ikiwa ni kwa bahati mbaya, katia maji katika pua ili yakukute, bahati mbaya yakapita, hapo hakufungua. Bahati mbaya mtu afungue, lakini kwa kusudi mtu anafungua. Yatakuja maelezo ya siyam katika mlango wake. Lakini pua ni vitu ambavyo hata kunusa, baadhi ya maulamaa katika milango hii ya saum, kunusa udi ule unaofukizwa ule, ukiunusa ule ukiingia katika pua ukaingia katika koo, baadhi ya maulama umefungua saumu. Sawa, eh? Sababu pua inaathirika sana, pua inaathirika sana kwa upande wa maji, kwa upande wa harufu wa hakadha. Ma yukhadhu min alhadith, faida zinazotolewa katika hadithi hii. Awalan, alisbaghu mushtarakun baina alwajibi wa baina almustahabi. Hii kukamilisha udhu hushirikiana baina ya mambo ya wajib na mambo ya sunna, yanashirikiana mambo mengine ya wajib, mambo mengine ni ya sunna. Fayastamilu lilwujubi fima la yatimu alwudhu illa bihi, atatumia katika mambo ya wajib mambo ambayo udhu hautatimia isipokuwa kwa jambo hilo, wa mustahabu na jambo la sunna, fima ada dhalika, katika isiyokuwa hayo. Kuna mambo ambayo udhu hautakamilika isipokuwa kwa hilo, hayo ndiyo mambo ya lazima. Na kuna mambo ambayo ni ya sunna, kwa mfano kutanguliza mkono wa kulia kuosha kuliko wa kushoto, kutanguliza mkono wa kushoto kuliko wa kulia inajuzu, kutanguliza mguu wa kushoto kuliko mguu wa kulia. Sasa kutanguliza kulia ni sunna, si lazima. Lazima kuosha miguu. Lakini je, kutanguliza mguu wa kushoto kuliko wa kulia inafaa? Inafaa, lakini sio sunna. Mtu anakosa thawabu za sunna kwa kutanguliza kuosha mkono wa kushoto kuliko mkono wa kulia, lakini udhu ni sahihi, udhu ni sahihi, isipokuwa atakosa thawabu za sunna. Kwa hiyo kukamilisha udhu yanashirikiana, mambo mengine ni ya wajib, mambo mengine ni ya sunna katika kutawadha. Pili, faida ya pili, istihbabu takhlili asabi'i alyadaini warijlaini inda ghaslihima, sunna ya kusafisha vidole vya mikono na vya miguu wakati wa kuviosha. Sunna ya kusafisha vidole vya mikono na miguu wakati wa kuosha mikono na miguu. Hapa Sheikh amesema ni sunna, Sheikh Al-Bassam, lakini maulama wengine sema ni lazima, ni jambo la lazima, sababu hii ni amri ya Mtume, wa khallil baina al-asabi, amri khallil, maamrisho ya Mtume sallam, wal amru yaqtadhi al-wujub, amri ya Mtume na Allah ni ya lazima. Kwa baadhi ya maulama sema hii kusafisha vidole vya mikono na miguu ni jambo la lazima, sio la sunna.
Wa takhliluhuma, na kusafisha vidole vya mikono na miguu, ja'alul ma'i yatakhallalu bainahuma, ni kujalia maji yanapita baina ya vidole vya mikono na miguu, ndio takhlil. Qala Ash-Sheikh Al-Bassam wasarifu anil wujubi diqqatul ma'i wa wusuluhu ila ma bainaha biduni takhlilin. Jambo linalotoa katika wajib, aliposema kwamba ni sunna hii takhlil, jambo linalotoa katika wajibu kupeleka kwenye sunna ni wepesi wa maji na kufika maji baina ya vidole bila kusafisha. Ijtihadi yake inasema hivyo kwamba ile kuingia maji yanaingia wenyewe bila kusafisha. Wa bihadha yahsulu alqadru alwajib, na kwa hili linapatikana kiasi kile cha lazima. Fayabqa listihbabu ala lihtiyati fi dhalik, itabakia sunna ya ihtiyat kutokana na shaka katika jambo hilo la kusafisha. Kwa inda al-Bassam istihbabu takhlili al-asabi, kwa Imamu al-Bassam ni sunna kusafisha baina ya vidole vya mikono na vya miguu. Lakini nasema baadhi ya maulama wa minhum Sheikh al-Albani rahimahullah sema hii ni amri ya Mtume, sio sunna, ni lazima. Alfaida thalitha istihbabu almubalaghati fi listinshaqi inda alwudhui illa ma'a siyam. Sunna ya kuzidisha kutia maji katika pua wakati wa kutawadha isipokuwa pamoja na saumu. Fayukrahu, ni makuruhu hilo, khashyata wusuli lmai ila aljawf, kwa kuogopea kufika maji ndani. Sunna ya kuzidisha kutia maji katika pua inda alwudhu, wakati wa kutawadha, illa ma'a siyam, isipokuwa pamoja na saumu. Kama mtu ana saumu asizidishe sana. Kwa nini? Khashyata usuli lmai ila aljawf, kwa kuogopea kufika maji kwenye ndani. Ukiozidisha sana hivi maji yataingia katika koo, yaingie katika tumbo. Qala wasarifu lahu anil wujubi annahu law kana wajiban lama manahu siyamu. Jambo linalotoa hili katika wajib kwamba sio wajib, kwa sababu lingekuwa ni wajib saumu isingezuia jambo hili, lingekuwa ni lazima kulifanya hivyo hivyo. Kama ingekuwa ni wajib saumu isingezuia jambo hili la kutia maji katika pua, lingeendelea kuwa ni wajib. Hii pia ni ijtihadi yake Sheikh al-Bassam. Lakini maulama wengine wanasema hapana, ni wajibu kutia maji katika pua kwa sababu pua ni katika uso. Pua ni katika uso. Unapotia maji katika pua ndio umeosha uso, kwa aya ile ya Suratul Maida, ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila salah faghsilu wujuhakum, osheni nyuso zenu. Kwa unapotia maji katika pua ndio umeosha uso, ni wajibu, ni lazima. Qala wala wajaba taharruzu an nuzuli almai fil jawfi ma'a almubalagha, ingekuwa ni lazima kujilinda kushuka maji mpaka ndani pamoja na kuzidisha kutia maji katika pua. Wa huwa amrun mumkinun, na hilo jambo linawezekana. Kutia maji katika pua ni lazima, kadhalika katika siyam, lakini mtu asizidishe sana wakati anasaumu. Wayulhaqu bihi istihbabu almubalagha fi almadmadha lighairi saim, pia huingizwa na hilo sunna ya kuzidisha kusukutua kwa asiyekuwa na saumu, asiyekuwa saim, asiyekuwa mwenye saumu pia asizidishe kusukutua. Liannahuma fi maana listinshaq, sababu hiyo kusukutua iko katika maana ya kutia maji katika pua. Kusukutua pia ni lazima katika uso, si ndio? Kusukutua ni lazima sababu mdomo ni katika uso, mdomo, pua ni katika uso. Kwa kusukutua ni lazima, lakini kusukutua mtu akiwa na saumu asizidishe sana yakaingia maji katika koo yake, unaona eh? Lakini kusukutua ni lazima, iwe mtu ana saumu au hana saumu, isipokuwa asizidishe sana wakiwa ana saumu hiyo kusukutua. Kama nassa ala dhalika alfuqaha, kama walivyolitaja hivyo maulama wa fiqh. Alfaida arabia wujubu almadmadati inda alwudhu, wajib, ulazima wa kusukutua wakati wa kutawadha. Unaona eh? Ulazima wa kusukutua wakati wa kutawadha. Wataqaddama alkhilafu fi dhalik, Imetangulia tofauti ya maulamaa katika hilo. Wa huwa rajihu min qawli lulamai fi dhalik, hiyo ndiyo kauli yenye nguvu kwamba kusukutua ni lazima, sio sunna. Kuna vitabu hivi vidogo vidogo Almabadi ulfiqhiyya hivi vinaandika kwamba kusukutua ni sunna, lakini sio sawa, sio sawa. Sawa eh? Kusukutua ni wajibu kwa sababu ni mdomo ni katika uso, pua ni katika uso, na uso umetajwa katika aya ya Suratul Maida, faghsilu wujuhakum, osheni nyuso zenu. Kwa kusukutua ni lazima. Kadhalika istinsha, kutia maji katika pua ni lazima wakati wa kutawadha, bali na kuoga janaba. Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah anasema kama mtu anaoga janaba na hajatia maji katika pua, janaba lake bado halijaondoka, janaba lake bado halijaondoka, sababu pua ni katika uso, mdomo ni katika uso. Wanifahamu vizuri? Qauluhu alfaida alkhamisa, qauluhu illa an takuna saima, alistithnau aidun ala alistinshaq, illa an takuna saima. Nuskha yangu hakuna an hapo, sijui kama nuskha zenu kuna an. Illa an ipo eh? Aiwa, illa an takuna saiman. Alistithnau hii inarudia kwenye istinshaq, ile kutia maji katika pua, usizidishe sana ukiwa una saumu. Alistithnau aidun ala istinshaq liannahu la athara lahu fil isbaghi watakhlil, sababu hii istithna haina athari katika kukamilisha kutawadha na katika kutia maji au kusafisha vidole. Katika kusafisha vidole hii haina athari, illa an takuna saiman. Wa illa fal aslu anna alistithnaa yaudu ala jamii ma taqaddama min aljumal. Asli ni kwamba istithna inarudia vyote vilivyotangulia katika jumla hizi, illa an yadulla dalilun yakhussuhu bibadhiha kahadha alhadith, isipokuwa ikitangulia dalili itakayohusu baadhi yake kama hadithi hii. Hadithi hii inamaanisha kwamba hii istithna inahusu istinshaqi peke yake, haihusiani na kusafisha vidole wala haihusiani na kukamilisha kutawadha. Mnifahamu vizuri eh? Qawluhu asbigh alwudhu'a ila akhirih, qawluhu asbigh alwudhu'a wa khallil baina alasabi' wa baligh fil istinshaq illa an takuna saima. Qala inna wajha al-amri liwahidin, inna wajha al-amri liwahidin illa annahu amrun lijami'i al-umma. Hii amri hapa ni ya mmoja, kamilisha udhu ni amri anaambiwa mmoja, lakini ni amri ya jamii al-umma, ni umma wote unaambiwa. Si kwamba Mtume anamwambia huu sahabi tu Laqit ibn Sabira kamilisha udhu, wengine msikamilishe. Mnaelewa? Hii amri ni ya umma wote kwamba kamilisheni udhu. Wa hakadha al-awamir wan nawahi shar'iyya, na ni kama hivi amri na makatazo ya kisheria. Amri na makatazo ya kisheria hata akiamrishwa mmoja ni unaingia umma wote. Lianna al-ahkama la tataallaqu bil ashkhasi, sababu hizi hukumu hazihusiani na watu fulani fulani. Wa innama tataallaqu bil maani wal ilali allati awjabatha, isipokuwa hukumu zinahusiana na maana na zile sababu ambazo hizi zimewajibisha. Hadha ma lam yakun hunaka dalilun yadullu ala takhsisi shakhsin biainihi, hii ni ikiwa hakuna dalili inayofahamisha kumuhusu mtu mwenyewe aliyeambiwa hivyo. Kama hapa hii amri hii si kwamba Mtume anamwambia huu Laqit ibn Sabira as-sahabiul jalil, Mtume anakusudia umma wote waeneze udhu, wakamilishe udhu, wasafishe baina ya vidole vya mikono na miguu, wabaligh, wazidishe katika istinshaq, isipokuwa wakiwa na saumu. Amri ni ya wote, isipokuwa ikiwa kuna dalili ambayo yadullu ala takhsisi shakhsin biainihi, ka qissati Abi Barda au Abi Burda ibn Niyar wa udhiyatihi, kama kisa cha huyu as-sahabi Abu Burda wa udhiyatihi. Mtume alimwambia dhahi biljadhi min almazi walan tujziya an ahadin ba'daka, Mtume alimwambia huyu peke yake, dhahi biljadha'i min almazi, wewe chinja, fanya udhiya kwa jadha'i min almazi, yule kondoo mwenye miezi 6. Maaz ni mbuzi, laan ni kondoo. Sasa Mtume akamwamrisha huyu achinje mbuzi ambaye walan tujzia an ahadin ba'daka, huyu mbuzi huyu hatatosheleza kwa yoyote baada yako, ni wewe peke yako, chinja huyo jadha ndiyo ule naye. Mbuzi katika udhiya ni mbuzi kuanzia mwaka mmoja. Katika udhiya, udhiya ni yule mnyama anayechinjwa siku ya Eid al-Adha, sawa. Sasa mbuzi awe kuanzia mwaka mmoja ndiye anayefaa, kondoo kuanzia miezi 6 ndiye anayefaa. Mbuzi mwenye mwezi 6 hafai, bado hajafikia umri wa kuchinjwa udhiya, mbuzi mwenye mwezi 6. Lakini huyu alimwambia ya Rasulullah, sina mwingine. Mtume akamwambia dhahi biljadhi min almaz, mchinje huyo, fanya udhiya huyo mbuzi mwenye mwezi 6, walan yujzia an ahadin ba'daka, wala huyu hatatosheleza kwa yote baada yako, ni wewe tu. Mtume alimruhusu huyu peke yake, umenielewa? Kwa hiyo hakuna mwingine yoyote atakayeruhusiwa kuchinja mbuzi mwenye miezi 6. Mbuzi ni kuanzia mwaka mmoja na kuendelea, kondoo ndio kuanzia miezi 6 na kuendelea udhiya. Umenielewa? Kwa hiyo hadithi hii ndiyo khas kwa huyu Abu Burda. Sawa sawa. Wa an Uthman radhiyallahu anhu qala inna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam kana yukhallilu lihiyatahu fil wudu. Imepokewa na Uthman radhiyallahu anhu anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisafisha ndevu zake katika kutawadha. Takhlil, ilikuwa akisafisha ndevu zake katika kutawadha. Akhrajahu Tirmidhi wa sahahu Ibn Khuzaimah. Darajatu hadha alhadith, alhadithu dhaif, hadithi ni dhaifu, sio sahihi. Walahu shawahidu an adadin kabirin min as-sahaba, ina shawahid kwa idadi kubwa ya masahaba. La takhlu min maqal, lakini shawahidi hizo hazikosi maneno. Walakinahu yataqawa biha, lakini inapata nguvu kwa hizo shawahid nyingi. Maulama wa hadithi wanasema hadithi ikiwa dhaifu lakini ina shawahid nyingi, inapanda, inapata nguvu, inakwenda kwenye daraja ya hasan li ghairihi, inakwenda kwenye daraja ya hasan li ghairihi, inatumiwa. Sawa? Hadithi ikiwa dhaifu lakini ina shawahidi nyingi, pamoja na kwamba ni dhaifu hizo shawahid, lakini inapata nguvu kwa hizi shawahid nyingi, inapanda kwenye ila darajati alhasani li ghairihi. Qala al-Hafidh fi at-Talkhis, الحافظ ابن حجر في التلخيص: رواه الترمذي وابن ماجه وابن خزيمة والحاكم والدارقطني وابن حبان عن عثمان، وأورد له الحاكم شواهد عن أنس وعائشة وعلي وعمار. قلت: وفيه أيضا عن أم سلمة وأبي أيوب وأبي أمامة وغيرهم، وعددهم الحافظ في التلخيص. الحافظ ابن حجر aliwahisabu hisabu masahaba hao, wadhakara turuqahum wa asanidahum, akataja njia zao za hadithi hizi za shawahidi hizi na isnadi zao. Wadhakarahu al-Kattani was-Suyuti fi al-ahadithi al-mutawatira. Al-Imam al-Kattani na Suyuti wameitaja hadithi hii katika hadithi mutawatira. Faqad ruwiya an 18 sahabiyan, imepokewa na masahaba 18. Waqad dha'afa ahadith at-takhlil ba'd al-muhaddithin, wamedhoofisha hadithi za hizi za kusafisha ndevu baadhi ya maulama wa hadithi. Watakallamu fi asanidiha, wamesema katika asanidi zako kwamba sio sahihi, kaluqaili wa Ibn Hazm wa Zailai. Qala al-Imam Ahmad wa Abu Hatim laysa fi takhlil al-lihya shay'un sahih, hakuna katika kusafisha ndevu hadithi yoyote sahihi. Maneno ya nani? Alimamu Ahmad. Laisa fi takhlili lihya shay'un sahih, hakuna katika kusafisha ndevu wakati wa kutawadha hakuna hadithi yoyote sahihi. Mufradatul hadith: lihyatuhu al-lihya sha'ru al-'aridhaini wadh-dhaqan. Sha'ru al-'aridhain, al-'aridhain ni hii haya masharafa Wadhaqan, na nywele hizi za kidevu. Jamuhu liha bikasri lami wa dhammiha luha. Allihya mufrad, liha jame au luha kwa dhamma ya lamu au kwa kasra ya lamu, liha au luha. Faida za hadithi hii, qala ma yukhadhu min alhadith, awalan mashru'iyatu takhlili lihya fi alwudu, sunna ya kusafisha ndevu wakati wa kutawadha. Wa huwa tafriquha wa isalatu lmai fiha, ni kuzitawanya hizi ndevu na kumimina maji ndani yake, bainaha, baina ya ndevu, liyadkhula mau lwudhui khilala shari, ili maji ya kutawadha yaingie katika hizi ndevu, wayasila ila albashara, na yafiki katika ngozi za kidevu. Hiyo ndio takhlil allihya, kusafisha kidevu. Qala ash-sha'ru alladhi fi alwajhi qismani, nyele zilizo katika uso ziko aina mbili. Ash-sha'ru alladhi fi alwajhi qismani. Ash-sha'ru alladhi fi alwajhi qismani. Sheikh al-Bassam anasema nyele zilizo katika uso ziko aina mbili. Ahaduhuma an yakuna khafifan, ni kuwa ni kidogo. Tura albasharatu min waraihi, ngozi inaonekana nyuma yake. Ndevu mtu ana kidogo mpaka ngozi ya kidevu inaonekana. Fahadha yajibu ghasluhu, hii ni lazima kuosha. Sasa lazima kuosha hii ngozi ya kidevu, sababu ndevu nyewe ni kidogo mpaka ngozi ya kidevu inaonekana. Sawa, hii sasa ni lazima kuosha nini? Ngozi ya kidevu. Sawa sawa. Abu Uthaymeen, wewe ndio kama wewe videvu vyako vidogo. Sawa sawa. Kwa lazima kuosha ngozi ya kidevu. Hiyo ni sampuli ya mwanzo. Fahadha yajibu fihi ghaslu dhahirihi, hii ni lazima kuosha dhahiri ya kile kidevu. Wayustahabu takhlilu batinihi, ni sunna kusafisha ndani yake, ni sunna. Sawa, eh? Ni lazima kuosha dhahiri yake na ni sunna kusafisha ndani yake. Dhahiri ya ndevu ni lazima kuosha ndani dhahiri ya ndevu, na ni sunna kusafisha ndani ya ndevu. Nimeruka eh? Asema an yakuna khafifan, sampuli ya mwanzo an yakuna khafifan ni kuwa ndevu zenyewe ni kidogo. Tura albasharatu min waraihi, ngozi inaonekana nyuma yake. Fahadha yajibu ghasluhu, hii ni lazima kuoshwa ndevu hizo. Wa ghaslu ma tahtahu, na kuosha kilicho chini yake, min albashara, katika ngozi ya kidevu lazima, sababu ndevu zenyewe ni kidogo. Kwa lazima kuosha ndevu na lazima kuosha ngozi ya kidevu. Sawa sawa. Huu ni kwa mwenye ndevu ndogo kidogo. Athani, sampuli ya pili, an yakuna kathifan, ni kuwa zile ndevu ni nyingi. Wadhalika bi alla tura albasharatu min waraihi, ndevu nyingi ni zipi? Ni zile ambazo ngozi haionekani nyuma yake, ngozi ya kidevu haionekani. Fahadha yajibu fihi ghaslu dhahirihi, hii ni lazima kuosha dhahiri tu ya ndevu. Sawa, kuosha dhahiri tu. Wa yustahabu takhlilu batinihi, ni sunna kusafisha ndani. Sasa ni sunna sababu haionekani ngozi hapa, sawa, lakini dhahir ni lazima, lazima kuosha hizi ndevu wakati wa kutawadha ni lazima zikiwa nyingi, lakini sio lazima kuosha ndani sababu hazionekani hapa, ionekani ile ngozi. Wa amma fil ghusli fayajibu ghasluhu, ama katika kuoga ni lazima kuosha. Wa isalu lmai ila albashara, na kufikisha maji kwenye ngozi. Wa usuli lashari, na ile misingi ya zile ndevu. Sawa, katika kuoga eh? Katika kuoga ni mwili mzima unaoshwa, lakini hii kufikisha ndani katika ngozi hii ni takallufu. Unapooga janaba huwezi ukafikisha maji kwenye kidevu ukajipekua pekua hivi tena, hiyo ni takallufu. Sawa eh? Lakini ujitahidi kujitia maji mwili mzima wakati unaoga.
Idhan tumefahamu kwamba ndevu zikiwa kidogo ni lazima kuziosha ndevu zile pamoja na ngozi inaonekana. Zikiwa ndevu ni nyingi ni lazima kuosha dhahiri ya ndevu, sio lazima kuosha ndani ya ngozi. Qala hadha at-tafsil wal bayanu jaa min at-tatabbu walistiqra'i lilwudhu'i shar'i. Upambanuzi huu wa ndevu na bayana hii imekuja kwa kufuatilia fuatilia na kusoma masala ya udhu wa kisheria. Fama dhahara min alwajhi yajibu ghasluhu, ngozi iliyoonekana iliyodhihiri katika uso lazima kuiosha. Wa minhu ma tahta ash-sha'ri al-khafif, na ni katika uso kile kilicho chini ya ndevu kidogo. Wa mastatara minhu, ngozi iliyojificha katika uso, likathafati sha'ri, kwa sababu ya wingi wa ndevu, kalihiyatihi sallallahu alaihi wasallam, kama ndevu zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Falmashru'u takhliluha, sunna ni kuzisafisha. Sasa hiyo ndani Mtume alikuwa na ndevu nyingi, kwa mwenye ndevu nyingi ni sunna kusafisha ndani, lakini wajib ni kuosha dhahir, nje tu ya zile ndevu. Hii tumeelewa vizuri? الحديث الثامن والثلاثون وعن عبد الله بن زيد رضي الله عنه قال إن النبي صلى الله عليه وسلم أتي بثلثي مد فجعل يدلك ذراعيه. أخرجه أحمد وصححه ابن خزيمة. وعن عبد الله بن زيد رضي الله عنه قال إن النبي صلى الله عليه وسلم أتي بثلثي مد, Mtume aliletewa thuluthi mbili za mud. Fajaala yadluku dhira'aihi, akawa anasugua mikono yake. Mtume aliletewa thuluthai muddin fajaala yadluku dhira'aihi, akawa anasugua mikono yake. Akhrajahu Ahmad wa sahahu Ibn Khuzaima. Darajatu alhadith, alhadithu sahihun faqad sahahahu Abu Zur'a ar-Razi wa Ibn Khuzaima wa akhrajahu al-Hakim wa Ibn Hibban. Hadithi hii ni sahihi, si dhaifu. وقد أخرج أبو داود من حديث أم عمارة الأنصارية بإسناد حسن أنه صلى الله عليه وسلم توضأ بإناء فيه قدر ثلثي مد. Mtume alitawadha kwa chombo ambacho kina maji kiasi cha thuluthi mbili za kibaba. Kibaba kimoja ni sawa, ataelezea huko mbele, tusifanye haraka. Ataelezea kibaba kimoja ni kiasi gani. Warawahu al-Baihaqi an Abdullah ibn Zaid. Wal khulasa anna Ubada ibn Tamim قد روى الحديث عن عبد الله بن زيد وعن أم عمارة وهو ثقة، والروايتان صحيحتان. Riwaya mbili hizi zote ni sahihi. Mufradatu alhadith mud, aliposema anna inna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam utiya bithuluthai muddin. Mudd ni nini? Qala bidhammi almimi almushaddada almuhmala. Mud bidhammi almimi almushaddada almuhmala, bidhammi almimi almushaddada almuhmala. Kwani mimu ina shadda hapa? Kwani umesema nini? Bidhammi almimi, kwako imesemaje? Wadale, hiyo ndio sahihi. Hiyo yako na yangu sio sahihi. Hapa akasema bidhammi almimi almushaddada, hii ni kosa. Bidhammi almimi wadali almushaddada, hadha sahih, sawa eh? Idhan bidhammi almimi wadali almushaddada almuhmala. Hapa pamekosewa nuskha yangu na yako pia. Almuddu wihdatu kailin shar'iyya, ni umoja wa pishi ya kisheria. Pishi ya kisheria, wa hiya rubu sa'i nabawi, ni robo ya pishi ya Mtume. Pishi moja ni sawa na kilo 2.25 takriban ya mchele. Ile zakatul fitri ni saa, pishi moja eh? Sasa maulama wamekhtalifiana, pishi moja ni kilo 2.25, kilo 2.5, wengine mpaka kilo 2.3, yani kilo 3, lakini kuanzia kilo 2.5 ndiyo saa. Saa moja, pishi moja ya mchele au ya unga wa sima ni kilo 2.5 ndio zakatul fitri.
Sasa huyu anasema wa hiya rubu sa'i nabawi, hii mud ni robo ya pishi ya Mtume. Ikiwa kilo 2.5 ndiyo pishi moja, nusu kilo itakuwa ni ngapi? Kilo 1 na robo, sawa sawa. Robo itakuwa ni ngapi? Robo itakuwa, nasema kilo pishi moja ni kilo 2.5 takriban. Nusu pishi ni kilo 1 na robo, sawa sawa. Robo ya hapa sasa, robo ya pishi ni ngapi? Nusu kilo na wakia au na gram zile kama 50 hivi au gram 200 kama hivyo, nusu. Aha, sawa sawa. Idhan almuddu hiya rubu as-sa'i an-nabawi wa qadruha 50 wa 700 milimita 750, 750 miligram zile 750, milimita, sio milimita zile itakuwa ni ngapi ya maji? Kwa mfano ya maji itakuwa hii ni ndogo, hii ni milimita 500 hii, kwa kubwa yake kidogo, kubwa yake kidogo. Sasa Mtume aliletewa, asema utia bithuluthai muddin, theluthi mbili za mud, akawa anasugua mikono yake. Ina maana akatawadha udhu kamili kiasi cha kusugua mikono. Umeelewa? Hiyo maji kiasi hiki, akatawadha udhu kamili kiasi cha kwamba anasugua mikono. Tumeelewa? Uso, kila kitu. Qala yadluku dalkul jasadi biyadihi liyaghsilahu wa yusila almaa ila maghabinihi, kusugua mwili ni kwa mkono wake ili aoshe na yafikishe maji. Wa yusila almaa, ayafikishe maji ila maghabinihi, kwenye sehemu za mikunjo kunjo. Ndio maana ya kuosha. Mtu ukiosha kiungo kuna kupitisha mkono hivi, si ndio? Ili maji yafike kwenye sehemu zilizokunjana kunjana. Kwa Mtume alifanya hivyo kwa maji hayo kidogo tu. Dhira'aihi, adh-dhira'u min al-insani hiya min tarafi al-mirfaq ila al-kaf. Dhiraa kwa mtu ni min tarafi al-mirfaq, kutoka nche ya mirfaq hapa ila al-kaf, mpaka hapa ndio dhiraa. Hii inaitwa dhiraa, hii inaitwa kaf. Jamuhu adhru, jamii yake ni adhru. Kwa Mtume alilitiwa maji hayo machache, akawa anatawadhia na kusugua viungo, kusugua viungo kwa maji hayo. Ma yukhadhu min alhadith, faida zinazochukuliwa katika hadithi hii, anasema kwanza, mashru'iyatul wudhu'i bi thuluthai almuddi, sunna ya kutawadha kwa theluthi mbili za hiyo muddi. Walmuddu rubu sa'i nabawi, muddi ni robo ya pishi ya Mtume. Wasa'u nabawiyu 3 litr, ni lita 3. Sawa. As-sa'u nabawi anafasiri saa ya Mtume. Qala fil qamus huwa mil'u kaffi al-insani al-mu'tadil idha mala'ahuma wa madda yadahu bihima, ni ujao wa kitanga cha mtu aliye sawa sawa. Anafasiri nini hiyo mud? Ni ujao wa kitanga cha mtu mu'tadil, sio mfupi kama mimi wala si mrefu sana kama mnazi, mtu yuko sawa kwa sawa. Kitanga, yani ujao wa kitanga cha mtu aliye sawa sawa sawa, idha malaahuma wa madda yadahu bihima, akijaza vitanga vyake na kunyoosha mikono yake. Anasema hii ni katika kamus, akifasiri hiyo mud. Faida ya pili, istihbabu taklili, sunna ya kupunguza maji biqadri alhaddi alladhi tawaddaa bihi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, kwa kiasi cha ile mpaka aliyotawadhia Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sunna ya kupunguza maji ya kutawadhia kwa kiasi hicho ambacho Mtume alitawadhia, kiasi cha chupa ya maji, sio ile kubwa, kama hapa tu, kama hapa tu, sawa. Imezidi hii kidogo, maki hii ni milimita, hii ni 500, 700, kama hapa tu. Wa mithluhu alghusl, vile vile kuoga, sunna ya kupunguza maji wakati wa kuoga. Fa inna hadha min hadi nabii sallam, hii ni katika muongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kupunguza maji katika kutawadha, katika kuoga. Sunna ni kwamba utumie maji machache, lakini sio tunavyofanya sisi, eh? Sio tunavyofanya sisi. Mtu anatawadha kule debe mbili, mitungi miwili ile ya shilingi 20 20, anatawadha, kutawadha tu, si ndio tunavyotawadha sisi? Dakika 20 nzima mtu atawadha tu pale. Mitungi mingapi hiyo ya maji? Dakika 20 atawadha, si itakuwa ni mitungi 10 hiyo. Tumefahamu? Kwa sunna ya kupunguza maji katika kutawadha na katika kuoga. Kuoga tena ndio hadithi wala haraji. Tunafungua shawa ile, unaona nusu saa nzima uko chini ya shawa tu, israfu. Athalitha, istihbabu dalki a'dha'i alwudu, sunna ya kusugua viungo vya kutawadha. Lianna dhalika min alisbaghi almustahabi, hii ni katika kukamilisha udhu ambako ni sunna, bali kukamilisha udhu ni lazima, Kukamilisha udhu ni lazima, sio sunna. Alfaida arrabia, bihadhihi alkayfiyya lilghusli yu'rafu alfarqu baina almashi wa baina alghasli. Kwa sampuli hii ya kuosha inajulikana farqa baina ya kupaka na baina ya kuosha. Fa inna almasha ballu liyadi bilmai, kupaka maji ni kuroesha mkono kwa maji. Wa mashu lmakani biha, na kufuta pale mahali au na kupakiza pale mahali kwa ule mkono. Tumesema kichwa kinapakwa maji, unatia maji katika mikono alafu unakukuta, alafu si yanabaki yale maji, unapaka kichwa. Sasa hii inaitwa kupaka. Akasema fa innal masha ballu liyadi bilmai, ni kuroesha mkono kwa maji. Wa mashu lmakani biha, na kupaka pale mahali kwa mkono huo. Wa amma alghaslu fa huwa ijra'u lmai ala almahalli, ni kupitisha maji katika pale mahali, walau adna jarayan, japokuwa kupitisha kudogo. Uso, mikono hii inaoshwa, haipakwi maji, ni kichwa peke yake kinachopakwa, lakini sehemu nyingine zote zinaoshwa. Unapitisha maji ala almahali, katika mahali pale. Alfaida alkhamisa, alafdalu huwa aliqtidau binnabii saa sallam, bora zaidi ni kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam fi mithli hadhihi alkamiyati fi mai alwudhu, mfano wa kiasi hiki cha maji ya kutawadhia. Kumfuata Mtume ni bora katika mfano wa kiasi cha maji haya ya kutawadhia. Wala tadhuru ziyadatu lyasira, haitadhuru ziada kidogo, ziada kidogo haidhuru. Wa amma lisrafu fil mai faharam, ama israfu katika maji ni haramu, kupituka mpaka katika maji ni haramu. Uso unauosha mara 20, ni udhu wa vipi huo? Waoga tena au watawadha? Uso unaoshwa mara moja, mara mbili, mara tatu, wa basi, hakuna kuzidisha hapo. Ukizidisha hapo ni israfu, ni haramu. Wa amma alisrafu fil ma'i fa haram, ama israf katika maji ni haram. Lima rawa Ahmadu والنسائي عن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده قال جاء أعرابي إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم يسأله عن الوضوء. Alikuja bedui mmoja kwa Mtume wa Allah صلى الله عليه وسلم anamuulizia kuhusu udhu. Faarahu thalathan thalathan, akamuonesha mara tatu tatu. Mtume akamuonesha yule bedui mara tatu tatu kutawadha katika kuosha viungo. Waqala hadha alwudhu, huu ndiye udhu. Faman zada ala hadha faqad asaa wa taadda wa dhalam, atakayezidisha hivi amefanya uovu, amefanya uadui, amefanya dhulma. Hadithi ya Mtume sahihi. Hadha alwudhu, huu ndio udhu. Faman zada ala hadha, atakayezidisha zaidi ya hivi, faqad asaa, amefanya uovu, wa taadda, amefanya uadui, amepetuka mpaka, wa dhalama, amedhulumu.
Sababu ni israf, tena zaidi ya hapo ni israf, na israf ni haramu. Ikhtalafa alulamau fi hukmi dalki, maulama wametofautiana katika hukumu ya kusugua viungo, kusugua. Hal huwa mustahabun au wajib, je ni sunna au ni lazima? Fadhahaba Malikun ila wujubihi, alimamu Malik asema ni lazima, istidlalan bihadha alhadith, kwa kutolea dalili hadithi hii. Fajaala yadluku dhira'aihi, Mtume akawa anasugua mikono yake. Alimamu Malik asema ni lazima kusugua kwa sababu ya hadithi hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallam iliyo sahihi. Wa dhahaba al-Imamu Ahmadu ila adami wujubihi, lakini Imamu Ahmad sema si lazima, liannahu lam yarid ma yadullu ala alwujub, sema haikuja katika hadithi inayofahamisha ulazima wa kusugua viungo. Wa amma fi'lu nabii sallallahu alayhi wasallam, ama vitendo vya Mtume sallallahu alayhi wasallam, fayadullu ala alistihbab, hii inafahamisha sunna. Wal ma'muru bihi huwa alghuslu, linaloamrishwa ni kuosha, linaloamrishwa ni kuosha viungo. Walaysa dalku minhu, kusugua si katika kuosha, kusugua viungo si katika kuosha. Lakini kuosha lazima upitishe mkono, Ni lazima kupitisha mkono, sio uweke maji tu hivi yapite. Lazima kupitisha mkono, sawa. Sasa anasema kusugua, sijajua kusugua. Sasa kusugua sio lazima, lakin in kana almau la yasilu ila albashara illa bidhalki, asema ikiwa maji hayafiki katika ngozi isipokuwa kwa kusugua, fahuwa wajib, hapo itakuwa sasa kusugua ni lazima. Walaisa wujubuhu min hadha alhadith, wajibu wake hautokani na hadithi hii. Wa innama muraatan lilisbaghi alwajib, isipokuwa ni kwa kuangalia ile kukamilisha kuliko lazima, wa itmama lilwudhu, na kukamilisha udhu. Kukamilisha udhu ni lazima jambo hilo. Kwa kama haipatikani kukamilisha isipokuwa kwa kusugua, hapo itakuwa kusugua ni lazima.
نكتفي بهذا القدر والله أعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.